Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na dalili za ugonjwa huu wa red eyes ama macho mekundu. Umesema kwamba dalili mojawapo ni kwa macho mekundu.
Sasa dalili mara nyingi huwa zinatokea kwenye macho, ambapo macho yanakuwa mekundu, yanaambatana na inaweza ikaambatana na kuwasha, kuchoma choma, pia yanavimba, yanatoa tongo tongo, na tongo tongo hizi mara nyingi inawezekana zikawa nyeupe, saa nyingine njano, na mara nyingi mgonjwa anapoamka asubuhi kope zake anaweza akakuta
Kabisa. Mm. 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 Mm.
zimefunga, zimefunika.
Mm. Mm.
Na pia macho anaweza akawa yanavimba na kuwa anaogopa mwanga.
Mm. Hizo ni miongoni mwa dalili.
Na hizi mara nyingi pia saa nyingi wakati mwingine huwa dalili za ugonjwa huu zinaweza zikaambatana na dalili nyingine mwilini.
Mm. Mm.
Mfano, mgonjwa anaweza akawa anapata homa, anaweza pia akawa anapata kichwa kinakuwa kinamuuma, lakini pia anaweza akawa akapata matezi yakawa na vimba na matezi ya kishingo na kichwani pia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia mwili unaweza kasikia mwili umechoka na pia ukawa na mwili unamuuma.
Okay. Sawa. Kwenye taarifa ambayo imetoka nimeona kwamba ugonjwa huu hauna tiba. Kuna ukweli wowote juu ya hili?
Sawa sawa. Kirusi kama kirusi mara nyingi huwa ugonjwa wake huwa hauna tiba, na kwa ugonjwa huu mara nyingi huwa unaweza ukajitibu wenyewe bila kutumia dawa yoyote.
Mm. Mm.
Ndani ya wiki 2 mpaka wiki 6 ugonjwa unaisha kabisa.
Mm.
Ndio.
Sasa kulingana na hilo, labda mtu ambaye ameshapata tayari ugonjwa huu ameona kuna kila dalili ya kuwa na ugonjwa wa red eyes, kitu gani anapaswa kufanya?
Kitu ambacho anachopaswa kufanya cha kwanza ni kuzingatia zile kanuni ambazo zinazuia maambukizi kwenda kwa watu wengine, lakini pia na kuenda kumuona daktari.
Mm. Mm.
Kwani kanuni gani sasa atatakiwa kufanya ili asiweze kuambukiza wengine, kuzuia maambukizi kuelekea kwa mtu mwingine?
Mm.
Cha kwanza inachoshauriwa ni kutogusa, kujitahidi kutogusa macho yako, au na pindi utapogusa tu ukanawe maji mikono yako kwa maji tiririka na sabuni.
Mm. Mm. Okay.
Na iwapo unataka kugusa watu, pia tunashauri, maana kuna ile kushikana mikono, kushika vitu, basi tunashauri pia ufanye nini, unawe mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Lakini pia inashauriwa kwamba vile vifaa vyako unavyotumia, leso, taulo, kuweka vizuri na pia kuvihifadhi vizuri, na pia kufanya nini, kuvisafisha kwa maji ya moto na sabuni.
Mm. Mm. Okay.
Na iwapo na kama itakitokea kwamba una mfano kwa unakwenda hospitali sasa kutibiwa, basi ni vizuri kama dalili zako labda zimeshaanza kuisha, ni vizuri ukampa daktari taarifa mapema ili aweze kuchukua tahadhari kwake na kwa tahadhari kwa watu wengine
Mm. Mm. Mm.
wasipate shida.
Mm.
Na kama utakuwa unatumia tunasema kwamba kuepuka kuchangia vitu katika familia pamoja.
Mm. Mm.
Mfano vitu hivyo ni taulo, leso hizi, kutokuchangia hivi vitu katika familia, kila mtu kwamba kila mmoja awe na cha kwake.
Mm.
Na iwapo mara nyingi huu ugonjwa wa hii maambukizo ya kirusi katika ngozi ya juu ya gololi ya jicho au macho mekundu, tunasema kwamba vinafanya nini? Vinaenea kwa haraka. Kwa hiyo ni vizuri na ukafanya nini, vile vifaa vyako ndio ukienda mfano uje tunaendaga masaluni, vipodozi vyetu ambavyo vinahusiana na macho au chochote kinachohusiana na dawa za kuweka machoni, basi tusichangie.
Mm. Mm. Yeah, yes. Mm. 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 Okay. Okay, sawa. Kuna uwezekano kwa huu ugonjwa kuweza kusababisha tatizo la upofu?
Mojawapo ya madhara ambayo ni makubwa kwa huu ugonjwa, tunasema complications, ni unaweza ikasababisha upofu, kwa sababu inaweza ikaenda ikaleta kidonda katika mtoto, kidonda katika kioo cha jicho, na kidonda hicho kama hakitatibiwa kwa makini kinaweza unaweza ukaenda katika upofu, lakini sio mara nyingi kama utakuwa umewahi matibabu.
Mm. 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 Mm.
Na kama pia hata kama hata tumesema kwamba hata usipokuwa umefanya matibabu, lakini Ni wachache wanaokwenda katika hiyo hatua kubwa kubwa.
Okay.
Ndio.
Sawa, na mpaka sasa labda tangu ugonjwa huu kuripotiwa nchini, kuingia hichi kirusi, kuna idadi ya kamili ya wagonjwa ambayo mnayo, labda wataalamu wa afya ambao mpaka sasa watu wameathirika na ugonjwa huu?
Kama jana ilivyokuwa imeripotiwa, kuna Wizara ya Afya kupitia Profesa
Profesa, hapa inaonyesha wagonjwa ni 869. Ni
kwamba takwimu inaonyesha kwamba ugonjwa unaenda, hali inaenda ikipungua na Tanzania.
Okay. Sawa, je,
Na kuna pia kanuni ya jinsi ya kuzuia. Tunasema kuna kanuni hizi. Kwa hiyo kanuni kubwa kabisa ni usafi, lakini pia kuna vitu vya kufanya ili ugonjwa huu usiendelee zaidi. Vitu hivyo vya kufanya ni mfano kwa watoto ambao wamepata maambukizi. Unajua watoto katika umri wa shule wanafanya ni wako katika hatari ya kuambukiza wenzao zaidi.
Hatari, okay, yes.
Kwa hiyo kwa watoto ambao wanaenda shule ni vizuri kama mtoto amepata dalili hizi za macho mekundu, ni vizuri angepumzika nyumbani mpaka dalili hizi zikaisha.
Okay.
Lakini kwa watu wazima sasa, watu wazima wanaenda kama kazini, watu wazima wakiwa wamepata ugonjwa, basi wajitahidi kuchukua tahadhari wanapokwenda makazini, ambazo kama nilivyokuwa nimesema ni zile kanuni za kufuata. Na pia kwa wagonjwa ambao wanakwenda mahospitalini, basi ni vizuri wakifika wanasema vizuri nani zao, dalili zao zile, ili weze kutoa tahadhari kwa daktari ambaye anakuwa anamhudumia au wale wahudumu wa afya waweze kuchukua tahadhari ili wasiweze kuendeleza maambukizi.
Okay. Niliona katika taarifa hiyo ya Dr. Rugajjo, Profesa Kumrazi amewashauri pia wananchi kutotumia dawa ambazo zisizo rasmi na ambazo hazijaandikwa na daktari.
Profesa. Sasa sawa sawa, hiyo ni wito tunasema kwa jamii kwamba kutotumia dawa ambazo hazijashauriwa na daktari. Pindi unapo tu dalili, wewe nenda hospitali kapate dawa. Na dawa hii mara nyingi inakuwa inazuia madhara yatakayotokana na yanaweza kuletwa na nini na huu ugonjwa. Kwa hiyo dawa hizi unashauriwi kutumia dawa ambayo ulishai kuandikiwa, labda ulishai kupata tena tatizo la macho kuwa mekundu, halafu ukapewa dawa. Kwa hiyo ile tena, kwa vile umepata sasa hivi dawa unaikumbuka tena ile nilishai kupewa ile dawa namna fulani, kwa hiyo unaitumia tena, haishauriwi. Ukipata maambukizi nenda pale hospitali utaandikiwa dawa kutokana na daktari alichokiona. Usitumie dawa wala usiende kununua dawa tu kwenye duka la madukani tu huku bila kupewa, bila kuwa na ushauri kutoka kwa daktari.
Athari zipi ambazo mtu anaweza akazipata labda ambaye ana mazoea kama hayo, watu washazoea kutumia zile dawa za macho za kupaka na nini, akiona tu jicho yamuuma, kuna athari zozote ambazo zinaweza kutokea?
Athari zipo tena nyingi, na athari hizi nyingine zinaleta mpaka upofu. Kwa hiyo moja ya athari ya dawa hizi zinazoandikwa bila kufuata ushauri wa daktari, mfano haswa haswa kwenye huu ugonjwa, unajua hichi ni kirusi, kwa hiyo kile kirusi, hizi dawa mara nyingi zinakuwa wanazotoa zinakuwa tunasemaga zina steroid hormones. Hii ikiweka kwenye jicho ambacho tayari kirusi kipo, mara nyingi hiyo inasababishaga kinaleta nini? Kidonda. Ikileta kidonda, sasa kile kidonda ndo kina na kidonda cha jicho mara nyingi kinatakiwa kitibiwe kiutaalamu. Kama hakitatibiwa kisahihi, kinachotokea hapo kidonda kitakuwa kikubwa na kinaweza kwenda kuleta upofu. Lakini dawa hizi za tunasema hizo za dukani ambazo zinakuwa mara nyingi zina steroid, zinakuwa zina nini? Zinaleta pressure ya macho. Na pressure ya macho isipotibiwa kwa wakati na yenyewe inakwenda kuleta upofu.
Okay.
Lakini pia unaweza ukapewa dawa, labda inawezekana labda ndio sahihi, lakini sio dozi yake. Kwa hiyo ni vizuri mgonjwa akiona tu anapata dalili akafika hospitali akatibiwa, ili kuweza kuepuka madhara yale na dawa na kuweza kuepuka pia upofu ambao unaweza ukazuilika. Ndio.
Sawa, kuna dhana ile kwamba tumezoea hasa watu maeneo ya vijijini, kuna wale Bibi zetu waga na macho mekundu. Lile nalo waga ni tatizo ambalo linawakumba watu wenye umri kama huo, kwa sababu mara nyingi waga wao macho yao waga mekundu, au na wenyewe ni tatizo kama hili?
Macho mekundu
Waga wanahusishwa pia na imani za kishirikina.
sawa sawa. Macho kuwa mekundu vinasababishwa ni vitu vya aina nyingi. Vipo vitu na yapo baadhi ya wadudu wanaweza kusababisha pia.
Kwa hiyo sio kila jicho jekundu.
Sio kila jicho lekundu ni maambukizi ya virusi.
Okay.
Kunawezekana kukawa ni maambukizi au sio maambukizi. Na maambukizi pia yapo ya namna nyingi. Kwa hiyo mfano hawa wanaokuwa na macho mekundu wanakuwa na shida yao nyingine ambayo pia inaweza kama wangeenda hospitali labda ilikuwa inatibika.
Okay.
Lakini pia ambayo inawezekana hii inakuwa mara nyingi huwa sio ya kuambukiza. Lakini hii ninayozungumzia mimi leo ni ya kuambukiza na inasababishwa na kirusi. Ndio.
Sawa, tumalize. Wito wenu ni upi sasa kama wataalamu wa afya baada ya taarifa hii, uwepo wa kirusi hichi ambacho kinasababisha macho kuwa mekundu? Wananchi wanapaswa kufanya nini katika kipindi hiki ambapo kumezuka haya maambukizi ama mlipuko huu?
Sawa sawa, asante. Cha kwanza kabisa ni kuzingatia kanuni kubwa ni usafi. Zingatia kanuni zote na tahadhari zote ili kuweze kuepusha kutoa maambukizi kutoka sehemu kwa mmoja, mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Lakini kutumia dawa ambayo imeshauriwa na daktari, na haishauriwi kutumia dawa ambayo ulishakuandikiwa huko nyuma au anatumia mwenzako ambaye amepata shida ya macho mekundu. Tumia dawa ambayo umeshauriwa. Na mwisho, kwa wahudumu wa afya kuchukua tahadhari zile za kuzuia maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Na mgonjwa pia atasaidia kujielezea kwanza kabisa kabla akifika tu kwamba mimi naumwa kitu fulani, kwa hiyo tahadhari iweze kuchukuliwa mapema. Ndio. Huo ndio wito wetu.
Sawa sawa. Naam, mimi nikushukuru sana Dr. Sara Rudovic, na mimi nitaendelea kutoa elimu hii kwa wananchi kuhusiana na jambo hili, na ni muhimu pia kama ambavyo umesema hapo, wananchi kuzingatia swala la usafi. Naamini ndo tiba kubwa zaidi kuliko zote.
Sawa sawa.
Watu kunawa macho yao, kunawa mikono.
Safi. Mikono.
Nakumbuka kuna usema daktari wa kwanza kushauri watu kunawa mikono aliwekwa kwenye, alipelekwa kwa watu ambao wana magonjwa, yani wanahisiwa na magonjwa ya akili. Walikuwa wanasema hii ni tiba gani? Na kumbe ni tiba kubwa sana watu kunawa mikono. Kwa hiyo ndo mpaka leo tunaitumia hii. Kwa hiyo bila shaka wananchi tutaendelea kuwahabarisha kuhusiana na hili, lakini tutakaribisha pia kwa wakati mwingine kuja kuendelea kutoa elimu kama hii.
Asante sana.
Naam. Mtazamaji wa The Morning Power Show, ni Dr. Sara Rudovic ambaye yeye ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na leo tulikuwa tunazungumzia zaidi kuhusiana na ugonjwa huu mpya ambao umezuka hapa nchini unaitwa Red Eyes. Kitaalamu yeye ameuzungumzia zaidi pia maambukizi yake, dalili zake, lakini pia kwa namna gani ambavyo mwananchi anaweza akaepuka nayo. Lakini swala zima ni usafi, kuzingatia hilo na kujichunga wewe mwenyewe kabla ya kuambukiza watu wengine. Kumbuka kunawa mikono yako, kumbuka kusafisha macho yako, basi inaweza kuwa ni tiba kubwa sana ili pia tuweze kupunguza ama kutokomeza kabisa ugonjwa huu ambao umezuka nchini. Na ndivyo ambavyo tunafika tamati hapa leo kwenye